Naam, bwana Harmonize Konde Boy amekuwa recognized na kituo cha serikali, tunaweza kusema hivyo. Hii ni televisheni ya taifa, tunazungumzia TBC, ukweli na uhakika. Yani Tanzania Broadcasting Company, kama the way ambavyo ilivyo kule Uingereza inaitwa BBC, yani British Broadcasting Company, basi huku Bongo inaitwa TBC, Tanzania Broadcasting Company. So TBC bwana wamemrecognize Harmonize kwenye swala zima la harakati nyingi ambazo amekuwa akizifanya, na yeye mwenyewe pia Harmonize naye pia ameacknowledge kuhusiana na swala hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti pale katika Insta story yake na kuishukuru TBC kwa kurecognize mchango wake katika jamii. Ameandika pale serious media. Anajua kabisa kwamba TBC bwana ni media ambayo ya uhakika zaidi hapa Bongo. Ukiona bwana kitu kimezungumzwa TBC, ujue kabisa hicho ni 100% for sure, for sure, for real, for real. So kupitia ukurasa wa Harmonize katika Insta story ame repost ile post ambayo iliwekwa kule TBC, ambapo wenyewe kule TBC wameposti picha ya Harmonize alafu wakaandika kwamba Konde Boy jeshi, alafu akaelezea hapa wasifu kwa jinsi ambavyo wao walivyoona mchango wake katika mziki wa Tanzania. TBC wameandika kwamba ulikuwa unayajua haya kuhusu Harmonize? Leo nataka nikukumbushe jambo kuhusu Harmonize TZ. Ndiyo, nataka niwaambie kwamba huyu mwana ni mwanamuziki aliyerekodi na kuachia ngoma nyingi zaidi ndani ya miaka 4 mfululizo kuliko msanii yoyote yule wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kula chuma hicho. Umeona bwana. By the way, hiki kitu ambacho hapa TBC wamekiandika ni kweli kwamba katika hii miaka 4 bwana Konde ameachia ngoma nyingi sana. Ukizungumzia tu kwanza, ni usiende mbali. Mwezi uliopita tu Harmonize ameachia ngoma nne mpya. Naelewa eh? Ngoma nne ndani ya mwezi mmoja back to back na video zikatoka. Naelewa eh? Na show watu wakawa wanaburudika nazo haraka tu ndani ya Agosti. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 TBC wamepiga tathmini na wameona kwamba ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuachia ngoma nyingi ndani ya miaka 4 hii iliyopita. Hakuishia hapo, akaendelea kuandika hivi. Naendelea. Harmonize ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya double release nyingi kuliko msanii yoyote katika historia ya Bongo Flava na ngoma zake hazifanani mtindo wala kimawazo. Exactly. Hiki pia ni kitu cha kweli kabisa ambacho amekizungumza TBC kwamba Konde Boy ngoma zake kweli hazifanani. Hazifanani kuanzia melody wala mashairi ya mule ndani. Yaani huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuachia ngoma leo, ngoma kesho, ngoma kesho, au almost tunaweza kusema kwamba kila wiki anaweza akaachia ngoma na zisifanane. Lakini kuna wasanii hapa hapa Tanzania wanaweza wakaachia ngoma ambazo zinafanana na wasanii wengine aidha ndani au nje ya Tanzania. Hicho kitu kimekuwa ni tofauti sana kwa Harmonize na TBC wamerealize hilo, wamempa acknowledgement zake. Au vipi bwana? Lakini hakuishia hapo, hawakuishia hapo. TBC wakasema kwamba full package ni kwamba inspirational song katika swala la ngoma ambazo zimewa inspire watu, ameandika hapa kwamba full package kwenye upande wa inspirational song kuna ngoma bora ambazo Harmonize ameshawahi kuziachia kama vile Mwaka Wangu, Never Give Up, Mwenyewe na kadhalika. Umeona, hizo ni kwenye upande wa inspirational, lakini pia kuna motivational songs, ngoma za kumotivate watu. Hizi ni kama vile Jeshi, Leave Me Alone na kadhalika. Lakini kuna sad songs, yani nyimbo za huzuni, za kuhuzunisha, za kugusa hisia za watu kama vile Dunia na Matatizo. Hizi zote ni mawe ndugu yangu, au vipi bwana? Ehe, TBC wameandika hivyo kwamba kuna Dunia na kuna Matatizo, the best na kadhalika. Alafu akaja akasema kwamba album ndani ya miaka 3 mfululizo. Namba moja, Afro East ngoma 16, hii album imetoka mwaka 2020. Namba mbili, High School ngoma 20, hii album imetoka mwaka 2021. Namba tatu, Made for Us ngoma 14 na hii album imetoka mwaka 2022. Na namba nne ni Mziki wa Samia, album ambayo imetoka mwaka 2024. Umeona bwana. Haya, ukachana na hapo, wakaendelea hapa TBC kusema kwamba hapo bado haujazungumzia collaboration ambazo amezifanya na wanamuziki wengine kwa kushirikishwa. Kumbuka pia kuna ngoma moja moja alizozitoa na ngoma zingine ambazo hazikuwa kubwa mtaani, lakini zilikuwa kali pia. Umeona bwana. Haya, wakaendelea kusema kwamba Harmonize anaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanamuziki mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea Tanzania na kuwa na idadi ya ngoma nyingi ndani ya miaka 3 mfululizo. Saluti za kutosha kwake Harmonize, kwani yeye ndiye mwanamuziki wa kwanza kutoka kwenye record label kubwa na kuweza kusimama kama msanii anayejitegemea na akazidi kuwa mkubwa. Tumpe pole kwa kazi nzito za mziki kwa ajili ya mashabiki wake wote wa kweli. Hakika yeye ni mtunzi na mwandishi bora wa mziki wa Bongo Flava wa muda wote. Eh bwana eh. Yeah. So hizi ni sifa nzito ambazo Harmonize amepewa, na jinsi ambavyo mimi nimetazama nikiwa mimi pia kama mdau wa mziki hapa, zote anastahili. Ni kweli kabisa kwamba ni moja kati ya watunzi bora, the best of all time. Umeona eh? Ukitoka kwa Harmonize hapo labda unaweza ukaja ukagusa kidogo kwa Marioo alafu kidogo tena kwa Mbosso. Hao ndio watunzi bora, lakini namba moja ni Harmonize hapa Bongo, hands down. Umeona eh? Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza TBC ni kweli kuhusiana na issue ya utunzi, lakini pia ukizungumzia ngoma nyingi mtu ambaye ametoa na ametoa double release. Unajua Harmonize kuna Ijumaa kama nne hivi alikuwa anatoa ngoma mbili mbili. Umeona eh? Na ni kitu ambacho wasanii wengine hawasubutu kufanya kabisa. Yani hawezi msanii akaachia ngoma mbili, lazima atakuwa na sita sita, lakini Konde ajali wala nini, anaachia mbili, maisha mengine yanaendelea na ngoma zinafanya vizuri vile vile. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize ameshaachia album nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule mwenye umri wake. Umeona? Alafu pia ukija ukizungumzia swala la wingi wa idadi ya nyimbo, huyu jamaa ana miaka kama 6 hivi kwenda 7 katika industry, lakini still tayari ana nyimbo nyingi kuliko msanii yoyote yule hapa Bongo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na pia kitu ambacho nimependa zaidi hapa wamegusa kwenye upande wa inspirational song na motivational songs. Kiukweli kuna nyimbo kama vile Matatizo, Atarudi, Never Give Up, Dunia. Kuna nyimbo kama hizo ambazo zimeshagusa sana mioyo ya watu. Kiasi kwamba ni Harmonize akisimama sehemu akianza kuimba, watu wengi sana wanakuwa inspired, watu wanakuwa motivated, unaelewa. Kwa hiyo ni issue ambayo ni overall tunaweza kusema kwamba ni msanii mzuri na ni jambo ambalo hata TBC wenyewe pia wameona na ni kitu ambacho hatujawahi kukiona anywhere before kwamba hawa TBC wakaamua kumzungumzia mtu tu out of nowhere. Ni kwamba wamepiga tathmini, wameangalia kwa undani, wamefuatilia detail moja baada ya nyingine na wakaja kuweka hizo facts ambazo zinamhusu Harmonize, kitu ambacho kinaonekana kabisa ni jambo ambalo kabisa linaonekana kwamba wazi ni miongoni mwa wasanii ambao wanastahili kweli sifa hizo. Wasanii wengi sana wana sifa zao, lakini hizi ambazo zimezungumzwa kweli zinamfaa au zinamhusu 100% Konde Boy. Kwa hiyo Konde mwenyewe ameposti hiyo katika Insta story yake na akaandika pale Serious Media, akawatag pale TBC Online, afu akaweka emoji ya kushukuru kwamba anashukuru kwa wao kuona mchango wake katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.